Shukuru Bwana kwa sababu amekuwa pamoja nasi. Tumeona mkono wake wiki mzima. Through ups and downs, he has been there for us. Amen. Yaani katika hizo ups and downs ndio unaona mkono wa Bwana, ndio unaona Mungu anafanya. Amen. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ambayo amenipa nisimame mbele zenu tusemezane neno la Mungu. Amen. Uliza mwenzako kama anamtafuta Mungu. Uliza mwenzako, wewe unamtafuta Mungu? Na kama unamtafuta Mungu ni kwa njia gani? Mimi sioni wengine wakizungumza na mwenzake. Wewe unamtafuta Mungu kwa njia gani? Amen. Leo tunataka kujifundisha kitu kwamba wakati sisi tunasema tunamtafuta Mungu, pia Mungu naye he is busy looking for a man. He is busy looking for us. Kwa sababu Mungu alituumba ili tukuwe na fellowship na yeye. Unakumbuka katika garden ya Edeni, Mungu alipoumba Adam na Eve, Biblia inasema alikuwa anawatembelea every afternoon, every afternoon anawatembelea ili wafanye ushirika na yeye. Kwa hivyo Mungu alituumba kwa ushirika na yeye, hakutuumba tu. Kulikuwa na lazima, na kitu kubwa na cha muhimu sana, wewe ukue hapa, wewe ukue katika dunia hii. The Bible says he made the heavens for himself, lakini the earth he has given it to man. Amen. Kwa hivyo katika garden ya Edeni bado alikuwa anashuka, anashuka, anatoka mbinguni, anakuja kuangalia Adamu, kuwajulia hali na kufellowship pamoja nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wakati Adamu alitenda dhambi akajificha. Biblia inasema waligundua kwamba wametenda dhambi, yani hata hawakuelewa ni dhambi, lakini wameelewa kwamba they have not done what God told them to do. Kwa sababu Mungu aliwaambia msikule kwa haya matunda, and if you take of this fruit surely you will die. Akawaambia hivyo. So they realized, wakaona kwamba they had taken of the fruit yenye Mungu alisema msiguze. Kwa hivyo wakaenda wakajificha. Wakati Mungu anauliza Adamu, mko wapi? Adamu anasema tumejificha. Why? Kwa nini mmejificha? Tuko uchi. That is the time wa realize sasa, oh, kumbe hawana nguo, kumbe hawana, yani wamefunuliwa uchi. Of course those days hakukuwa na manguo, lakini sasa wakarealize kuna ufunuo, wamefunuliwa. Amen. Kwa hivyo hapa inatuonyesha vile Mungu anatafuta wewe, anatafuta mwanadamu. Mungu anatutafuta. As much as wewe umekuja kanisa kumtafuta Mungu, Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kuanza kututafuta, kutafuta huyo mwanadamu niliyoumba ako wapi na ni nini anafanya. Tukiangalia katika vipengele zetu tuone Ezekiel chapter number 22, hiyo ndio itakuwa scripture yetu. Ezekiel number 22 verse 30. Twende na wewe kimakini, nataka kila mtu aelewe kwa nini Mungu anamtafuta. The way you are, wewe tu vile ulivyo, lakini Mungu kuna vile Mungu anakutafuta. Sasa sisi tunakuja kanisa kumtafuta Mungu na yeye kumbe na yeye anatutafuta. Lakini kulingana na neno Ezekiel 22 verse 30, nani amepata? Ezekiel 22 Verse 30. Inasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikajaribu, lakini sikuona mtu. Sijui kama mtu amejisomea yake ameona hivyo. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu akasema nilikuwa ninamtafuta mwanadamu? Kwa nini Mungu akamtafuta mwanadamu akasema nilikuwa namtafuta mtu mwenye anaweza simama? Version nyingine inasema mwenye atasimama katika pengo, na mwingine sasa hii inasema mwenye atasimama katika boma. Bwana asifiwe. Tunaelewa hata katika familia zetu ni lazima kuwe na mtu mwenye anasimama kwa boma, mwenye anasimama kwa pengo, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maombi ya jamii, ndio Mungu naye aweze kuonekana. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu akasema hivyo? Wacha turudi tu, tungesoma kubwa, lakini wacha turudi tu verse number 29. Somebody to read for me verse number 29. Just briefly, lakini mnajua mambo mengi iko nyuma ya hiyo.
Nasoma katika jina la Yesu. Ezekieli 22 mstari wa 29. Watu wa nchi wametumia udhalimu,
Wamenyang'anya.
wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki.
Bwana asifiwe. Hiyo ni brief tu kuonyesha matendo ya wanadamu siku hiyo, ndio Mungu aweze kuwatafuta. Lakini ukirudi nyuma sana, inaongea kabisa matendo ya wana wa Israeli, matendo ya watu waliokuwa wanatenda maovu, mpaka Mungu akiwa mbinguni akiangalia hapa chini anaona uovu tupu, wanyang'anyi, anaona usharati, anaona walevi, anaona matendo ya udhalimu, anaona wale watu hata hawampendi wenzao. Akasema hata hapo mbele wanasema even the priests, hata watu wa Mungu, hata wa priests pia walikeuka, matendo yao haikukuwa kama makuhani tena. Wakafanya udhalimu, wakafanya matendo, wakainamia miungu. Mungu alipoangalia akasema, sasa hapa nitamtuma nani? Akasema akaangalia ili mtu mmoja katikati yao aweze simama katika pengo hilo, ama akasimama katika boma hilo, ili watu wakaokolewa, ili watu wakaokolewa. Amen. Katika hali yetu yenye maisha yenye tunaishi, tuko na mambo mengi sana, lot of things surrounding us. Tunapokaa hivi, hata vile umekuja, kuna kitu umeona yenye haikukufurahisha. Vile basi tutaenda, kuna kitu tunaona haitakufurahisha. Saa zingine tunapokea simu kutoka kwa jamii zetu, kuna mambo imeshinda watu huko nyumbani. Sasa unaelezwa, unaambiwa siku hizi fulani analewa hata analala kwa mtaro. Fulani siku hizi ameanza kuiba. Fulani siku hizi wanapigana na ndugu yake sana kwa mipaka ya shamba. Yaani kuna mambo mengi yenye Mungu akikaa hapa mbinguni anaangalia chini nchi yenye alipea wana wa Adamu, anaona uovu, anaona uovu. Sisi tunakuja kanisani, Mungu anasema he is looking for a man, anatafuta huyo mtu mwenye atakayeweza simama katika boma, mwenye anaweza kusimama katika pengo, ndio nisiweze kuharibu nchi. Kwa sababu wakati Mungu anachukizwa, machukizo ikienda to an extent, Mungu huwa anakasirika na analeta uharibifu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo for us, watumishi wa Mungu, ndio tusima, yaani ndio Mungu asiharibu nchi, ndio Mungu asishikwe na ghadhabu. Sisi tuliookoka, God is looking for us. Mungu anatafuta kila mmoja wetu. Are you standing in the gap for your brothers? Are you standing in the gap for your sister? Are you standing in the gap kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia yenu? Mungu amekuweka hapa for a purpose. Usione tu umeokoka, unajidai umeokoka katika familia, unasema hata katika familia yetu ni mimi tu nimeokoka, wengine walevi. God has put you there for a purpose. Mungu amekuokoa kwa kisababu, and you are the man God is looking for. Wewe ndio unatafutwa na Mungu, ukaenda kusimama katika pengo, katika maombi yako. Maombi yako isikuwe kibinafsi. Maombi yako isikuwe tu mimi na mimi. Maombi yako ielekezwe kwa mandugu zako waliopotea. Maombi yako ielekezwe katika jamii. Jamii inayotenda uovu. Angalia jamii ulitoka ndani. Angalia uovu wenye unatendeka kwenyu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mama Bishop, tulikuwa tunaomba na yeye hapa. Akasema, if you don't stand in the gap kwa sababu ya familia yenyu, kama umerogwa, kama unasemaga umerogwa, mumewekwa katika jungu moja, jamii mzima imerogwa, imewekwa hapa, na wewe hautatoka hapa ndani peke yako. Bwana asifiwe. Wewe hautatoka hapa ndani peke yako ati kwa sababu umeokoka uruke nje kama samaki. Ni lazima mfunguliwe nyinyi wote kutoka kwa hii kikapu. Na kufunguliwa nyinyi wote as a family kutoka kwa hii kikapu ni maombi yangu na yako. Maombi yako ni magoti unayopiga ukilia kwa ajili ya jamii. Ni kama umewekwa katika kiota ya ndege, mumeweka katika kiota ya ndege. Kwa hivyo lazima hiyo kiota ipanguliwe, iharibiwe, ndio hata wewe utoke ndani. Kwa hivyo usijidai tu umetoka ndani, dada yangu, hujatoka ndani kama jamii yako haijatoka. Ni lazima maombi yako itoe watu wote, itoe jamii yote, mfunguliwe, mwekwe huru kutoka kwa hiyo maskini iko kwenu. Ni lazima tuombe sisi wote tufunguliwe. Usiseme tu silver and gold belongs to you God, and so to me, and so to me, so to the family, so to the family, so to my brothers. Bishop wangu amesema ile wiki ingine wamekuwa na shida kwa jamii, shida kwa jamii, magonjwa yenye yanahitaji pesa mingi mingi na sio ya mtu mmoja. Wanapigiwa simu leo huyu amekufa, wanapigia simu leo huyu amekimbizwa hospitali, wanapigiwa simu huyu amekimbizwa Nairobi, and they want even up to 600,000. Mama alisema tuombe watu wafunguliwe wapate pesa, tuombe kanisa lifunguliwe watu wakuwe na pesa. Because when we are not well, when things are not going right, the only way we are liberated na pesa yenye tuko nayo. Tutaomba ndio, but what do you have? Si ndio? Tutaomba ndio, but silver and gold belongs to God, and so he must release it to us for us kutumia. Pesa ni lazima tuitumie, amen. Na kwa hivyo tuna release pesa ili jamii ikaweza kufunguliwa, because you will liberate your brother, you will liberate your sister, kwa sababu umebarikiwa, kwa sababu jamii imebarikiwa. Peke yako hautaweza, utalia. Lakini tukichanga hapa, tuchange kwingine, tuchange kwingine, we are able to help Our children, we are able to help our parents and brothers. Amen. And that's why God was saying, who can stand in the gap? Who can stand in the gap? Bwana asifiwe. Ninasema maombi sikuwe maombi yako tu. Stand in the gap kwa sababu ya jamii. Amen. Kwa hivyo wacha tusome hiyo nishasema. So tuseme ni nani Mungu anatafuta. Tuangalie Genesis chapter 18. Tuangalie vile Mungu alikuwa anatafuta watu yake. Tunafuata mfano wa Mungu. Why does God look for us? Kwa nini Mungu amtafute mtu from afar to come and fulfill his purposes? That is Isaiah 46 verse 11. Kwanza Isaiah 46 verse 11. Wacha tuende hapo kwanza. Can somebody read for me? Isaiah 46 verse 11. Sisi tuko na Biblia, somebody very fast. Ninapenda kwenda haraka.
Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Isaiah 46 verse 11. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena, naam, nitatekeleza, nimekusudia, naam, nitafanya.
Amen. Calling a ravenous bird from the east, the man that executes my counsel from a far country. Yeah, I have spoken it, and I will also bring it to pass. I have purposed it, I will also do it. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona kuna mambo yenye Mungu ana purpose kufanya. Na haya mambo Mungu hayatafanya yeye tu, na lazima apitie wewe. Kwa sababu he wants to fellowship with you, because he wants a man to come and fulfill his purposes. Sasa amesema he summons a man from the east. Mtu anatoa mtu kutoka mbali kuja kufulfill his purposes. Amen. Sijui kama wakati mwingine ushaona ulikuwa unataka kitu ama unaombea kitu, and then hiyo kitu utashtuliwa tu, yani unapata kitu kutoka kwa stranger, somebody you didn't expect. Maybe ulisema Fligeria ndiye atanipatia, but it may not come from Fligeria. God brings somebody else. That is why he's saying he summons a man from afar to come and fulfill his purposes. Yaani Mungu lazima atumike tu na wewe. Anajua kila anataka kufanya, and he says whatever he has purposed, he must do and he must fulfill. Amen. Na ni lazima fulfill kupitia nani? A man from afar. So you could also be a man from afar being sent somewhere to fulfill somebody's purpose, to fulfill God's purpose somewhere. Unaweza pita mahali na upate kuna mambo imekuwa magumu, lakini ni wewe unaokoa. Huwajui, lakini ni wewe unaokoa. God sends a man. God sends a man from afar to fulfill his purposes. Nataka kusema hivi, my cousin alipata accident juzi na anasema alijipata hospitali, lakini masikio unajua inakuanga ya mwisho kufa. Hata kimedically masikio inakuanga ya mwisho kufa. Watu wanaweza ongea juu yako, kumbe umesikia. Wanasema amekufa, kumbe umesikia. Wanasema sijui amefanya nini, kumbe umesikia. Kwa hiyo my cousin alisikia mtu akisema tuokoe huyu mtu hata kama hatumjui, wacha tumpeleke tu hospitali. Wengine wakasema hapana, polisi watasumbua sisi. Mwingine akasema hapana, hatumjui, but let's just take him to hospital. Yani sasa yeye si Masikio inasikia, lakini sasa ndio nakwambia God sends a man from afar. This man anasema hata kama hatumjui, wacha tumpeleke hospitali. So you are saved. He was saved kwa sababu somebody who doesn't know him, Mungu alileta ndege yake ikaweza kumwokoa. Amen. Now, who is God looking for? Tuangalie sasa Genesis. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Genesis chapter number 18. Uone tu vile mtu, lakini Mungu hatafuti tu mtu yoyote. Wacha nikwambie. Anatafuta yule mwenye anampenda. Anatafuta yule ameokoka na anasema ninampenda Yesu. He doesn't just pick on anybody. Kwa hivyo usikae tu uone Mungu, God can pick on you. Okoka na umjue Yesu. Amen.
Amen.
Kuna mtu amepata Genesis 18? Mwanzo 18. Hatuna Biblia. 16 mpaka 23. Who can read for me? Figure. Genesis 18, 16 mpaka 23.
Then the men set out from there, and they looked toward Sodom. And Abraham went with them to set them on their way. The Lord said, "Shall I hide from Abraham what I am about to do, seeing that Abraham shall become a great and mighty nation? All the nations of the earth shall bless themselves on him. No, for I have chosen him, that he may charge his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing righteousness and justice, so that the Lord may bring to Abraham what has promised him. Then the Lord said, "Because the outcry against Sodom and Gomorrah is great and their sin is very grave, I will go down to see whether they have done altogether according to the outcry which has come to me, and if not, I will know." Then the men turned from there and went toward Sodom, but Abraham still stood before the Lord. Then Abraham drew near and said, "Will you indeed destroy the righteous with the wicked?"
Amen. Bwana asifiwe. Hii ni historia yenye kila mtu anajua, historia ya Sodomu na Gomora. Lakini God was looking for a man. Ndio wametuma Sodomu iende kuharibiwa, lakini Mungu kwa sababu anapenda Abrahamu. Nilisema ni lazima umpende Mungu hata kama Mungu atakutafuta. Sasa wakati hawa watu wawili wanaenda kuharibu Sodomu na Gomora, Biblia inasema Abraham alibaki nyuma, alibaki na Mungu nyuma, alibaki na Mungu nyuma. Na akauliza Mungu, hata kama kutakuwa na watu wachache watakatifu kwa Sodomu na Gomora, will you also finish them? Utawamaliza? Mungu alikuwa amejiuliza kwamba will I hide this from my friend Abraham? Yaani alisema mambo hii inaenda kutendeka kwa Sodomu na Gomora, sitaficha rafiki yangu Abrahamu. You can be a friend of God. You can be a friend of God for revelations. You can be a friend of God akupee visions. You can be a friend of God akupatie maono, akupatie, akunong'onezee mambo yenye inakuja kutendeka. So Abraham Mungu akamwambia, kwa sababu Mungu mwenyewe alijiuliza akasema, shall I hide from my friend? Shall I hide this from my friend? Amen. Sasa vile Abraham naye aliuliza, Mungu akasema hata kama kutakuwa na mmoja.
That one person will be saved. And that is how Lutu, cousin ya Abraham, alikuwa saved. Kwa sababu Lutu naye alikuwa anaishi katika Sodomu kwa nchi mbaya, lakini na yeye alikuwa anamjua Mungu. That's how Lutu was saved. Kwa sababu ya Abraham kuuliza hata kama kutakuwa na mmoja. Amen. So God looks for a man to fulfill his purposes. Mungu anatafuta wewe, ndio mambo ingine ikafanyika. Mambo haiwezi fanyika tu mpaka atafute mtu, mpaka atafute wewe. Amen. Haya, wacha tusome 2 Corinthians chapter number 16 and verse 9. Second Chronicles, I'm sorry. Second Chronicles, kwamba natakana kuvaa miwani. Second Chronicles 16 and verse 9. Inasema, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect towards him. Therein thou hast done foolishly, therefore from hence thou shalt have woes. Hiyo kumalizia tu, lakini tunachukua kipengele ya kwanza. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao. Amen. Kwa hivyo Mungu ako mbinguni, lakini chochote chenye unafanya yeye anatuangalia. Psalms 53, Psalms 53, Psalms 53 tunasoma 2 na 3. Mwenye amepata Psalms 53.
The word says, God looks down from heaven upon the sons of men to see if there are any that are wise, that seek after God. They have all fallen away, they are all alike depraved. There is none that doeth good, no, not one.
Amen. Bwana asifiwe. At understand that any see if there were any that did understand, wale wanaelewa, and did seek God, wale wanaelewa na kumtafuta Mungu, wale wanaelewa, anaangalia mahali alipo, anaangalia chini, anaangalia chini kuona wale watoto wa Mungu, wale watoto wa the children of men, aone wale wanaelewa na kumtafuta Mungu. Wewe unakuwa mmoja wa kuelewa na kumtafuta Mungu, kwa sababu ni lazima uelewe ili uweze kumtafuta Mungu. Amen. Hiyo tu Chronicles, tulitoka Chronicles tuende namba 15. 15 tutarudi Chronicles, Second Chronicles chapter 15. Chapter 15 tunasoma number 2 to number 4. Hii ni kuhusu the reforms of the King Asa. Amen. Anasema, and he went out to meet Asa, huyu ni prophet, and said to him, hear me, Asa, huyu ni king, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you while you be with him. And if you seek him, he will be found of you. But if you forsake him, he will forsake you. Amen. Unaona ile vile unamtafuta Mungu, Na yeye anakutafuta. Anasema if you seek him you will find him, but if you forsake him he will also forsake you. Anaambia King Asa sasa. Amen. Now for nimesema 2 and 3. Now for a long time Israel had been without a true God and without a teaching priest and without law. Amen. Kwa hivyo Mungu anaambia Asa, unapomtafuta atapatikana, na usipomtafuta, ukimforsake, he also forsakes you. Wacha tuangalie pengele ya mwisho. Tutaangalia katika kitabu cha Revelation. Nani amepata Revelation? Mimi napata, natafuta sipati. Kwani imejificha? Revelation. My Bible does not have Revelation. Umepata? Revelation chapter number 3. Kwa nini simu yangu haina Revelation? Revelation chapter number 3, verse 14. Verse 14. Lucas, tusome. Revelation chapter number 3, 14.
Inasema, to the angel of the church in Laodicea, write, these are the words of the Amen, the faithful and true witness, the ruler of God's creation. Niendelee 15.
14 to 16.
And I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you either one or the other. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I'm about to spit you out of my mouth. You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing. But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked.
Amen. Bwana asifiwe. Hii ni barua imeandikiwa Laodikia kanisa kwa sababu Mungu ameona matendo yao. Matendo yao ni matendo haikumfurahisha Mungu. Yaani you are in a church today, lakini ukienda huko nje kwa estate, wewe si yule ulikuwa kanisa leo asubuhi. Yaani you are neither hot or cold. Wewe uko tu hapo. Tukija kwa matusi huko una function vizuri sana. Tukija kwa kupigana una function vizuri sana. Lakini tukija kwa kanisa ni Bwana asifiwe. Nampenda Yesu, ni Bwana mwokozi wa maisha yangu. Hii kanisa ikaandikiwa barua wakasema you are not cold and you are not hot. Mungu akasema afadhali ungesimama pande moja. Ukiwa cold nijue tu wewe ni baridi. Ukiwa hot nijue you are hot for Jesus. Amen. Kwa hivyo neno nimepata katika hii ni kwamba Mungu anasema atawatapika. Hey, can you imagine if God vomits you like a dog vomiting its vomiters? Yaani Mungu atakutapika. Mungu akikutapika sasa you are a waste. Wewe sasa si kitu tena, kwa sababu matapiko zinakuanga matapiko. Sasa wewe si kitu tena. We want to pray that we shall not be hot, we shall not be cold.
Amen.
Hatutakuwa watu wa kutapikwa na Mungu, tutakuwa watu wa kutafutwa na Mungu. Tutakuwa watu wa kutafuta Mungu na Mungu anatutafuta, mapenzi yake yakatimizwa, mambo yake na his purposes zikawa fulfilled through us as his servants. Bwana asifiwe. Hebu nataka tuamke, waambie Mungu kama unampenda Mungu, God is looking for you.
The way you look for God today, kwamba maombi yako unapoomba Mungu anakujibu ama hapana, because God is looking for you and he's looking from heaven.
Amen.
Anatafuta wale wanaweza, wanaelewa, those ones who understand, who can do godly things. Hebu tuamke, tuamka kwa miguu yako, ambia Mungu, niko hapa. You are looking for a man to stand in the gap for my family. You are looking for a man. I'm here, Lord. I'm here, Lord. Help me that I may be able to stand in the gap for my children. I be able to stand in the gap because of the church. I be able to stand in the gap because of the family. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ambia Mungu, jitolee. God is looking for a man. God is looking for a man to stand in the gap kwa sababu ya Injili, to stand in the gap kwa ajili ya jamii zetu.
Katika jina la Yesu tuambie Bwana tuko.
Katika jina la Yesu ninawasalimu